Mwanangu Vai, kuwa na amani. Naomba uwe na amani kabisa. Ni kitu kisichowezekana kwamba Manyanya akakupa talaka wewe kama njugu au kiholela bila kuwa na kikao cha na wazazi wake. Wazazi ndio sisi hapa. Toa taarifa hivi juu kwa juu tu hivi nimefanya hivi, inawezekana wapi? Mimi nakwambia kabisa mimi hiyo tu talaka. Wewe unaifahamu talaka hiyo?
Hapana, wala sijui mume wangu.
Basi wewe tulia. Akifika hapa sio anakwenda kumsikia akaoga akafanya hapa tunakuja kumaliza mambo masuala. Wewe Vai, umenielewa? Wewe huyu mwanao yuko wapi?
Nilishaongea naye, amesema anachukua bajaji ataingia sasa hivi.
Anachelewa chelewa. Ni shida kweli yake.
Karibu. Sio hapo mume wangu.
Ah.
Tunatazama movie kama hizi ili tutafute furaha. Kuna uwezekano wa kutajwa kwenye nyimbo kwa dala 5 tu au kwa dala 10 kwa kuimbiwa nyimbo wako mwenyewe. Dakika Music on top.
Kwa majina naitwa Dieu Shukuru. Niko na furaha sana tena sana kuona Dakika Media imenitoshea nyimbo yangu. Aksanti sana tena sana.
Dieu merci, Shukuru pour la force.
Hello guys, I love you so much my channel Dakika on Top kunitangazia business yangu. Nashukuru sana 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 tena.
Pengine ni ndoto wewe kuimbwa katika wimbo, ila na Dakika Music. Uwezekano wa kutajwa kwenye nyimbo unawezekana na Dakika Music. Dakika Music on top. Ukaimbwa kwa dala 5 tu na wewe ukajisikia na furaha. Wimbo wa sikukuu ya kuzaliwa au ndoa, kuimbia mpenzi wako au rafiki. Ni raha gani utakayosikia kutajwa na wewe kwenye nyimbo? Au kikubwa zaidi, kwa dala 10 tu unaimbiwa nyimbo yako wewe mwenyewe, wimbo wako unaokuhusu, kumuhusu mpenzi wako, mama au baba, rafiki yako, ex au shangazi, kwa mashairi unayoyataka wewe.
Dakika Media on top, toujours numéro 1.
Wasiliana nasi kwa WhatsApp namba hizo hapo,
C'est ton chemin.
au jiunge na group letu la WhatsApp na linki ipo hapo kwenye comments.
Mfanyizie baba yako au mama yako surprise ya nyimbo nzuri yenye maarifa makubwa kama hii hapa,
Un mot à mon ciment le proclame, c'est toi ma seule lumière.
au kama hii.
Ismaël Dieu donne, regarde, le futur est là. Pamoja na roho ya Afrika, l'hymne des bâtisseurs. Maisha ni vita, lakini sisi ni jeshi ya nguvu. Juma Jacques, macho yako inaona mbali. Tes yeux voient loin. Hakuna kurudi nyuma, hata kama mawimbi.
Mama, huku tena?
Katika kitu unachotakiwa kuwa nacho makini ni kufuata sheria zetu na masharti yetu. Leo tumekusamehe. Kama hautafuata sheria zetu na masharti yetu, hatutakuwa na msalie mtume Sindi kwako kabisa. Yani wewe ni mali yetu na hauwezi kutukimbia, na bado tunakuhitaji sana utufanyie kazi zetu. Huna ujanja wa kwenda popote. Sasa basi, kuanzia leo Sindi, utaingia kwenye majukumu yetu ambayo tutakayokupangia.
na utayafanya. Hauna ujanja wa kutukimbia Sindi, labda ufe. Na sharti jingine muhimu, kuanzia leo hakuna kulala na mwanamume kimapenzi. Nadhani umenielewa. Ingia chooni, chojoa nguo zako na kuja kukukogesha mimi mwenyewe na kukutakasa.
Mama, ina maana unataka kuniambia mama, na utu uzima huu mimi niingie chooni eti uende ukani? Hapana mama, hapana, nitaoga mwenyewe tu, nitaoga mwenyewe.
Wewe umepata wapi jeuri ya kunipinga mimi? Eh? Unanipinga mimi? Nasema ingia chooni, chojoa nguo na kuja kukuogesha mimi mwenyewe na kukutakasa. Hiyo sio ombi, ni amri.
Yaani kama mnavyonijua ndugu yenu, sipoi wala siboi, uzi hapa.
Wewe tena sio shida zako. Yaani ukiamwaga jambo lako unahakikisha limetimia.
Mimi napenda mwenzenu.
Yaani unamtaka kwenye shule anapiga kelele hivyo hivyo, yani hizo kelele zake mimi zinanichachawa hatari.
Nitacheka sana siku hiyo. Wewe.
Ehe, kwanza kabla ya yote. Ujana shilingi ngapi?
Ah, ujola ni shilingi 10,000 ya Kitanzania.
Mimi nataka cha mtandio. Shogangu hata nikitaka kusaula ledela, nichukue mtandio niweke kwa ndani, sio shida zangu. Mimi nataka cha mtandio.
15.
Yaani uzi mzuri, uzi unashoneka, uzi ukiweza kuchana ukitaka unauchana. Uzi mtamu kama Rahma.
Wewe. Wewe.
Nimesema niache. Niache.
Wewe umesikia? Wewe umenizoea sana wewe.
Nimekwambia niache.
Umenizoea sana wewe.
Niache.
Unaongea ongea maneno mimi nanyamaza, lakini unanichukulia poa, sio?
Niache.
Mimi chizi wewe, mimi na sura mbili.
Unajua unaniumiza.
Sura hii ya uchizi hujawahi kuiona, sio?
Uzi sio.
Haujawahi kuiona hii sura ya uchizi.
Hivi unajua kama unajua unaniumiza?
Nitakuzingua ya bwege wewe, umesikia? Nitakuzingua, usinichukulie kawaida hata siku moja wewe.
Niachie!
Bwege mmoja wewe, chizi mmoja wewe.
Niachie! Nimuite mjumbe.
Wewe umuite mjumbe mwenyewe hapo.
Nimuite mjumbe nakuuliza. Alafu wewe unijui nakwambia nikupandishaje huko?
Muite na huyo mjumbe wako nikuonyeshe. Nitakupasua wewe meno, nitakufanya kibogoyo sasa hivi wewe.
Wewe kinaokota mawe kwanza.
Nitakufanya kibogoyo bwege mmoja wewe.
Mbona unaokota mawe?
Acha mazoea ya kipumbavu na mimi.
Mbona unaokota mawe?
Ushamba wako peleka huko kwa shamba wenzio, usiniletee mimi wewe ushamba wewe.
Niguse. Niguse.
Nitakupasua sasa hivi.
Gusa uone, gusa.
Umenizoea kijinga.
Gusa.
Unaongea maneno ya kipumbavu tu mimi nakuangalia, unanizoea mimi kijinga eti.
Niguse. Yo, nitakupasua.
Unanizoea mimi kijinga. Pumbavu.
Tulia. Tulia.
Hivi unachukuliaje wewe?
Tulia.
Unajua unachukuliaje?
Tulia, nimekwambia niache.
Mpe bwege mmoja wewe. Mazoea ya kishamba shamba achana nayo na mimi usiniletee mazoea ya mjomba wako unaniletea mimi.
Nyie vipi? Yaani watu wanagombana baada ya kugombelezea ndio kwanza mnafurahia?
Nitakupasua meno mimi.
Bibi wewe, usitupangie cha kufanya.
Nitakupasua wewe meno.
Sisi wenyewe ugomvi tunautaka. Kama unajiweza sana nenda kaamulie.
Mazoea ya kishamba shamba nitakupasua wewe meno nikupige kwani.
Niache. Hebu niachie wewe. Komwe lile. Halafu wewe mwenye komwe kama uharaza. Hivi hapo unamuamulia mpenzi wangu au unampapasa? Aliyekupa ruhusa ya kumshika mpenzi wangu na hebu toa mikono yako hapo kwenye kifua cha mpenzi wangu. Pumbavu. Halafu wewe na kuangalia tu, aliyewaomba msaada kuja kutuamulia ni nani? Unajuaje kama mapenzi yetu kupigana ni moja ya chumvi kwenye mboga? Nani kawaita? Sisi mkiona tunapigana, chukueni panga, jembe, shoka, sururu tuleteane, tunakatana na kulimana, mfurahi, si ndio? Sasa mnaingilia nani kawatuma? Pumbavu. Mpenzi wangu, halijaisha bado. Twende ndani ukanipige vizuri.
Leo kumechangamka.
Vipi Lefa? Umeionaje hiyo? Tamu eh? Haya sasa hujaisha ule. Nenda kagombelezee na ndani. Nenda mama kamaliza dakika zako 90. Mapenzi ya wapenda nao shoga yangu hayaingiliwi, wapenda nao hawaingiliwi.
Mimacho kanjoko, yani leo mbona la? Aya, aya mbona la?
Dada samahani, samahani, naomba nikuulize. Habari yako?
Salama.
Samahani, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Sheima.
Oh, jina zuri sana. Hongera sana. Mtu utakuwa unanifahamu?
Hapana, sikufahamu.
Ah, basi utakuwa ni mgeni katika hichi kijiji. Jamani, unifahamu mimi? Okay, sawa. Na jina la Kavumba je?
Nalisikia.
Sasa yule Kavumba sasa, mimi ndo babu yangu. Ni marehemu sasa hivi, lakini yule ndo babu yangu mimi. Ndo mmiliki wa mashamba yote haya, hizi bustani zote, na hata huu mto unaona huu, ilibakia kidogo tu uitwe mto Kavumba. Sasa yule Kavumba ni babu yangu mimi, na mimi sasa naitwa Alwatan Kavumba. Mimi nilikuwa naishi mjini Dar es Salaam kule na biashara nyingi mpaka sasa hivi. Nimewapa vijana bodaboda, wanakimbiza wale mabodaboda wale, nimewapa bodaboda wanaendesha, lakini pia vijana nimewapa bajaji na nina duka la spare za magari liko mjini Kariakoo, Dar es Salaam kule. Nimekuja zangu huku kwa sababu baada ya kuona babu yangu amefariki hakuna msimamizi. Kwa hiyo sasa nilichokiamua sasa ni kurudi kijijini baada ya babu kukosa msimamizi. Nije sasa niwekeze kwenye ardhi, kwenye kilimo kama bustani bustani, mchicha mchicha, kuona kabisa mto unakaa vizuri na mashamba yanakaa vizuri, ndo mimi nimekuja Alwatan Kavumba. Kwa hiyo nimekuja huku kusimamia.
Oho.
Unajua mimi ni mtu wa upendo sana. Yaani huwa kuna namna naguswa. Kijiji chote hichi mimi kinanijua vizuri. Hata marehemu babu yangu alikuwa na moyo kama wa kwangu. Kwa sisi tumeumbwa hivyo kuwa na moyo wa upendo. Unajua nimeona unavyopanda na maji hapo, unavyohangaika, jasho jingi, nikasema hapana, kuna kitu nataka nikupe ili uweze kujisaidia. Hii chapa na kiasi kidogo. Unaweza ukapata kijana kule ukamwambia bwana kaja kukusaidia kuchota maji, mambo mengine yakaenda, ili usiumie sana, kama hata kiasi hiki.
Ha? Ya nini mimi hiyo?
Jamani, mimi nakupa kwa upendo. Unajua wanawake hamjaumbiwa kazi ngumu. Kubeba maji kama hivyo sio kazi yako, yaani una kazi zako. Lakini kwa sababu mimi na huruma na upendo, nikasema hapana, kamata hii fedha ikusaidie kumpa mtu akuchotee maji mama. Kamata mama.
Asante.
Ah, jamani, nitakuwa nimefanya makosa kabisa. Nikiwa kama mwanaume mwenye huruma na upendo, siwezi kuacha kukupa bwana hii fedha. Hebu kamata. Kamata.
Asante. Naomba niwahi nyumbani.
Samahani, samahani. Hivi umeolewa?
Hapana, ninaishi kwa wazazi.
Oh. Safi sana. Nashukuru sana. Karibu sana kwenye himaya yangu.
Wewe vipi?
Otea mimi nani?
Sasa mimi sijui sauti yako. Debora.
Salala.
Mtoto we. Hivi unajua Debora wewe ni mzuri. Yaani toka na kuona ile siku ya kwanza nikasema huyu ndo anayenifaa mimi. Yaani sikufichi Debora. Muda wote nikaa humu ndani, Debora, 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 Debora. Wow, umekuja. Nimekumisi.
I miss my baby.
Hata mwenyewe nimekumisi pia bro. Karibu sana chombo yangu.
Asante.
Karibu kwenye kasri ya paka la baa.
Asante mpenzi wangu. Ila nasikia joto.
Kwa hiyo lazima usikie joto. Na hizo nguo ulizovaa na ile jua la Dar es Salaam. Hey, lazima nguo usikie harufu ya mishikaki.
Yeah, baby wewe.
Toto. Ha. Wewe.
Vipi?
Wewe mwanafunzi?
Ndio mimi mwanafunzi.
Debora, sikiliza. Sitaki matatizo nyumbani kwangu. Yaani mimi nakutongoza siku zile pale. Umevaa dela lako, nikajua wewe ni mtu wa nyumbani, sio mwanafunzi. Sasa hizo habari hizo mimi sizitaki. Miaka 30 jela, wazazi wangu wananitegemea, sikufichi.
Asa kwani wanafunzi wangu mimi wanakuhusu nini? Mimi si ndo ninasoma, kwani wewe ndo unasoma?
Debora sikiliza. Mamangu mimi akijua au majirani au wanaozunguka wajua Mudi anatembea na mwanafunzi. Sikufichi. Unadhani utaniweka kwenye picha gani?
Asa watajuaje? Sitakuwa siri yangu mimi na wewe.
Debora mimi hapana, sikufichi. Tafadhali. Kuanzia leo ni bora tuachane, uondoke kwenu. Ondoka. Hivyo vitu msiziwezi.
Jiamini, wewe mtoto wa kiume. Alafu ujue bibi nilikuwa nakuamini sana. Ashika.
Unajua mambo hayahitaji ulijali wala udume ndago. Sikufichi yani. Unajua hiyo ni kesi. Kesi ya uhaini kabisa unaletea kwenye maisha yangu. Si unanielewa? Afu mali ya serikali ujue.
Au niondoke?
Mimi simaanishi uondoke. Lakini mimi kama wangu anakuwa anapita. Kuna nafsi ananiambia nipige, kuna nafsi ananiambia niache, kuna nafsi ananiambia nipige, kuna nafsi ananiambia niache. Ina uzuri ujue. Sema sio kesi. Kuanzia leo nitakuwa teacher Mozongo.
Aya, twende. Twende bwana, mimi nimekumisi.
Mtu. Muda huu.
Muda nini?
Mama. Wewe tulikubaliana vizuri hapa tusubiri mtoto alale tukiwashi.
Ni maneno bwana. Sasa tukiwashi nini? Alafu mtoto tunamweka wapi?
Sasa ina maana huyu mama kuwa mtoto ndo mambo mengine ya kitamaduni yasifanyike. Hiyo mio. Kwa sababu ya mambo jinsi yalivyo, mamangu, yana mbinu zake. Ni kama ambavyo ulivyokuwa mjamzito. Kuna aina ya mikao na kuna aina ya pushing ambazo mtu tulikuwa tunafanya bila kuathiri kiumbe kilichokuwa ndani. Na sasa hivi kwa sababu tayari umeshajifungua, basi kuna namna pia ambavyo huyu mtoto tunaweza tukamadjust hapa na sisi tukapata nafasi ya kuendelea kufanya vitu vyetu. Ni mbinu tu tunazibadilisha, lakini utamaduni lazima uzingatiwe.
Yaani wewe kaeka zako afu tuwe na huyu mtoto, si utamtoa shingo? Yaani kama ni hivyo, labda utafute kitanda cha mtoto kesho tuendelee na mambo mengine. Hivi hivi mimi siwezi.
Kuna umuhimu wa kuchukua kitanda, lakini sasa kitanda sio kesho wala sio leo, huo uongo.
Na hauwezi mimi kuninyima hii huduma tu kwa sababu tukitanda kipo. Hiyo tutakuwa unanionea kijinsia. Cha kufanya, kitanda tutachukua kuanzia hiyo kesho kutwa. Lakini leo tutengeneze hii mbinu mbadala kwa ajili ya kukamilisha hii huduma kwa leo. Alafu pia mimi mwenyewe na akili, kuna namna hapa tukimweka huyu na kuhakikishia sasa. Na kuhakikishia kabisa hakitotikisika hata hichi kitanda chenyewe. Nataka nikuonyeshe miujiza sasa leo. Inapigwa mbungi hapa lakini kitanda hakitikisiki. Kuna namna tu nzuri tukimseti hapo, tukimweka wewe mwenyewe utaona vitu havigusiki hata kidogo. Hiyo inaitwa silent pushing. Kitaalamu. Kwa tufanye wangu sawa. Tuchangamke mama. Wewe unafikiri bila kuchangamka na utamaduni haka kangekujaje? Tupande, ngoja nikuonyeshe mbinu. Mambo yanawezekana kabisa. Namchukua pap, namsogeza
Wewe hapo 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 hapo. Asije akaanguka mwanangu.
Sawa. Weka mpaka sasa. Okay. Tena huo mtu tena. Kilichobaki hapa mpaka hapa kwa kubebana tu. Kuna tosha mama. Naona unaje?
Ila manyanya, yaani ukiitaka lako baba, wewe unavyopata ikaika zote hizo. Yaani unapenda.
Usifanye hivyo bwana, hiyo shida yangu mamangu, twenzetu bwana.
Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata. Nipe, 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 nipe hiyo tamu tamu, nikupende